Pengine mimi na wewe, Mtume Muhammad baba yake anaitwa nani, babu yake ndio Quraysh. Kwa mzito sana. Lakini katika mengi mazuri aliyoyasema, jambo moja, tafiti yake amesema watu hawakai na wazazi. Mabwana, hili ni kweli, watu hawaishi na wazazi wao, ni kweli kabisa. Na kupitia sisi pia imekuwa baadhi ya wake zetu hawana mapenzi na hawawaheshimu wazazi wetu. Alikuwepo bwana mmoja alienda supermarket na mkewe. Alipofika akamwambia mke wake, nataka tumchukulie mama zawadi ghali, nenda kamchukulie zawadi nzuri, alafu tutamfanyia sherehe, tutamfanyia surprise siku yake ya kuzaliwa, tumkabidhi mama zawadi hiyo kama surprise. Na kwa sababu siku yako na siku yake zimeandamana, basi ifiche zawadi tumfanyie surprise, alafu na mimi nitakwambia nitakufanyia surprise gani, sikwambii zawadi gani nitakupa. Basi yule bwana, yule bibi akaenda kaingia supermarket mle, marake anatumia kadi ya mumewe, kwa hiyo mume hajui kachukua zawadi gani. Akamwambia shika kadi ya benki lipia, maana supermarket unalipa kama share tu ile kadi, lipia chochote tukamfanyie mama. Unajua alienda kuchukua nini? Champali, kanda mbili zile Skyway kama za 500 tu, akazificha. Akamwambia nimemchukulia mama yako bonge la zawadi. Akaambia ifiche, ifiche. Wakaenda nyumbani, akamwambia mke wangu, nimesahau, inaanza kwanza siku yako ya kuzaliwa ndo mama. Sasa na mimi nimekuletea bonge la zawadi, lakini nipe ule mzigo wa mama. Basi sherehe ikafanyika, akamkabidhi zawadi, ambia mama, yeye hana sherehe yoyote, niliandaa kwa ajili ya mazazi yako, kwa hiyo ile ndo surprise yako ulionunua. Akawa amejifanyia surprise ya kanda mbili. Umefahamu? Roho mbaya hiyo, hiyo roho mbaya, hiyo roho mbaya hiyo. Hapa tuendelee. Umri utaongezwa ikiwa mambo yako yuhmadu uqba, vitendo vizuri ndo mtaji. Moyo ni kiwanda, ni sananzir, ni injini, ni mashine ambayo moyo ukiwa annaqiya. Nabii Allah Daudi alisifiwa kwamba alikuwa na moyo annaqiya, moyo msafi. Mtume asema ala inna fil jasadi mudgha idha salahat au idha sulihat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Ala, kasema marais, wa hiya alqalb wa hiya alqalb wa hiya alqalb. Mal qalb? Katika kiwiliwili pana viungo 360 na kila kimoja ukitolee sadaka, yani kila siku utoe sadaka. Kalmatun tayyiba sadaqa wa tumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa ta'dil baina ithnaini sadaqa amru bil ma'rufi sadaqa wa nahyi 'anil munkar sadaqa it'amu ta'am sadaqa. Kila kiungo lazima ukitolee sadaka, na mtaji wa sadaka wa viungo vyako ni vitendo vizuri, fi'lul khairat. Sasa katika moyo kuna kipande cha nyama, katika mwili kuna kipande cha nyama kinaitwa qalbun. Qalbun Na hapa kuna masala mengi hapa ya wanawachuoni. Qalbun, wengine wasema qalbun moyo ni akili, wengine wasema qalbun ni ungu, lakini wengi wasema sio ungu, huwa kusukumia damu tu. So mara nyingine mtu anapata madhara anawekewa moyo wa nguruwe, sawa eh? Saa nyingine hata macho ya nguruwe, lakini nguruwe yanafanana fanana sana mambo mengi na binadamu, lakini watu hivyo hivyo wanamla. Hivyo hivyo wanamla. Lakini mtu anaweza akapata tatizo moyo wa Firauni akaekewa yeye. Sasa yeye ndo atakuwa na matendo ya Firauni. Allah asema lahum qulubun la yafqahuna biha, watu wana akili, akili ndo moyo, hii ndo inaobeba siasa, asiasia. Hapa ndo panashika itikadi, hapa ndo kuna siasa, kuna vyama, kuna Uislamu. Kwa hiyo huu ndo moyo. Sasa huu moyo Mtume anasema ukitengenezeka, mwili mzima unatengenezeka. Akili ikiwa salama ina control, maana hii ni control box na hii ni mashine, hii ni control. Hapa kuna urashapu switch nyingi sana hapa, sawa? Yani hapa kuna zile sensor zinafanya kazi, maana moyo ndo unaripoti sensa ya mkono, sensa ya jicho, lakini mpaka control box isiwe imedata. Control box ikidata hata ya gari, yani unapiga honi inawasha indicator, ujue control imedata. Control ikidata, yani ikiharibika, engine kila kitu vice versa, baada ya kuwaka inazima au inawaka ina miss. Kwa hiyo hii moyo ukiharibika, hii engine inaenda kinyume mbele, na hii ikitengenezeka, basi unakuta moyo unatoa amri, jicho litafungua, litatizama pale alipotaka Allah, mkono utanyosha pale alipotaka Allah, kwa sababu akili ni safi. Na akili ikiwa chafu, maasi, mabange, manini, Mtume asema fasadat jasadu kullu, mwili wote umeingia ufisadi. Yani wewe ukiona unazini hovyo, akili yako mbaya, hutoi sadaka wala zaka, humjali aloishiwa, alokuwa na hofu humpi amani, alokuwa mnyonge humtetei, basi wewe moyo wako umejaa ufisadi. Sasa kuna vinyang'anyiro vya kisiasa. Naamini kuna watu na video zitawapelekea, wako serikalini, wanahitaji wengine kugombania urais, wengine wanataka uwaziri, wengine ubunge, wengine wanataka mechi zao za mipira zifaulu. Na we mwenzangu, na mimi una kibanda chako ukitaka kiuzwe ili upate nani, usitumie nguvu kubwa. At'imu jai'an, lisheni chakula, na uwezo wa kulisha mnao, lakini tahamakia vyakula vinamwagwa kwenye makaro, vinaoza vyakula. Na niseme, ametusomea Sheikh Omar, Allah amlipe, Suratul Duha, alisema fa amma al-yatima wa amma saila, anayekuomba usimkemee. Alafu sasa kuomba kuna faida hizi. Hivi sasa ukiniomba 1000 nasul wakati, shekhe, nina shida, nina shida, sijanywa hata chai, nipe 1000. Waktul haja la yajuzu, haifai takhirul bayan, kuchelewesha jambo, kuchelewesha haki wakati wa haja. Ile wakati unaniomba shekhe, nipe kitu fulani, nikikupa wakati ule ule mpaka alhamdulillah, kama Mungu mtu vile. Hicho kitendo kwanza Allah ndo anachokitaka, hiyo itakufaa sana kuliko nisikupe ule wakati ulioniomba, alafu nakupa siku za mbele 100,000 huna haja nayo. Utafurahi, lakini huwezi kufurahi kama mwanzo. Hapo bado hujaweza kuchota nyoyo za watu. Na unajua kwa nini unatoa baadaye?
Hutoi sasa hivi mtu akikuomba, kwa sababu hutaki kutoa mpaka uone kimezidi. Hii ni faida ya ziada, kwa sababu si mtoaji bora. Hutaki kupungukiwa kwa sababu ya kutoa. Kwa hiyo mtazungushana kwenda kulia hivi, baadaye unampa, si kwamba unapenda kumpa ili urafiki wenu uendelee wa kuzugazuga, kwamba nikimuita nikimpa kanzu fulani na 200,000 3,000, kisha sahau kama siku moja aliniomba nikampiga chenga. Sasa Mtume hakufanya hivyo. Ilikuwa Mtume sallama anatoa mtu akihitaji papo hapo, hata kama kwa kumkopea. Yaani mtu akiomba mpe time hiyo hiyo, usimzungushe, mpe hapo hapo, hata kama umebakiwa nacho. Ni sunna ya Mtume. Ashaombwa na Ansari hata nafidha ma indahu, basi sema jamani, sina, faliyasta wa man yasta'afif yu'affifuhu Allah, anayejitosheleza Mungu basi atamtosha. Sina. Mpaka mtu anakuja nyumbani anamkuta Mama Aisha anaomba, nenda bilbabi miski, jamani naombeni. Wa masaila fala tanhar, kazunguka hajapata chochote, kapata kokwa ya zabibu, ambia shika. Na yule hana shukrani, asema baitun nubuwa habbatun min inab, nyumba ya Mtume mzima eti sadaka yao punje moja ya zabibu ndio sadaka yenyewe, lakini alimpa kwa sababu ndio kilichokuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, narudia tena kusema mimi ni shahidi, mimi ni shahidi na nipo makamu ya Mtume Muhammad. Ushahidi wangu upo hivi, na miaka 10 mfululizo nalisha watu chakula, mbali ya familia yangu, mbali ya, mmenielewa sasa, na miaka 10 mfululizo nawalisha watu chakula. Nikupeni ushahidi kama ukilisha unazidishiwa. Nikupeni ushahidi. Kwani mimi taku hapa nimekuja muda kutoa hutuba. Nafikiri hata hutuba 5 hapa sina. Lakini tokea nakuja Takwa nishapata fursa tokea naanza kuja kununua gari 3 tokea nakuja hapa.
Takbir.
Na jana nimenunua gari, wenyewe wanasema kali, nimekuja nayo Takwa sababu ya kulisha watu. Amefahamu vizuri. Na leo kuonesha kulisha kuna fadhila. Tumekuja na gari ngapi? 1, 2, 5. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mtu kuonesha athari ya neema, na huko ndio kumshukuru Allah. Na hao waliokuja na gari wamekuja na gari nzuri, na wakifika naenda kupiga pilau nzuri vile, yani kulisha kwenda mbele. We kaza tu, utapauka. Wallahi na hapa unapauka. Labda ni Sheikh Nanli tu na labda ndio sijamwambia, lakini tabia yangu nikiendaga msikiti, basi yule imamu alikuwepo pale, hata Sheikh Adam rafiki yake na Sheikh Said nilimwambia, mimi nawaambia hata tukiendaga maulidini, kiwatazama wale mashekhe namwambia, na wachokoza, ambia Shekhe, si tuna Ijumaa yetu. Hata Sheikh Suleiman nilimwambia Ijumaa yetu. Basi shekhe akija huona amekirimiwa sana, lakini mimi nishapiga mahesabu kama huyu Sheikh Suleimani ana roho za watu wangapi anawaongoza. Yaani huyu nikimpa tonge lake moja anahesabia milioni 10, 20, namwambia Allah, kichwa hicho nishapata. Lazima uwe na mahesabu. Yaani kuna njia za shortcut. Amiri wangu huyu Sheikh Almas ana athari kweli kweli. Sasa anaanza ubishi, ananiambia Sheikh, Ijumaa ya leo njooni mswalie kwangu huku, alafu mtoe hutuba, lakini ile jambo tuanzie hapa. Nikamwambia tafuta siku nyingine utulishe Ijumaa yetu. Na ukijua hii ibada anadumu nayo, hapa nilishawahi kusema jamani, isiishie hapa leo Ijumaa, lisheni kila waumini wakimaliza ambie, yani Mungu atakania tu, yani mkitia nia mtaanza na ng'ombe mmoja, baadaye mtakimbia kuchinja hapa, patakuwa hapana pa kuweka hizo. Wallahi nilisema hapa, nilisema si ndo tumelelewa hivyo.
Si tumelelewa hivyo, mpe mwenzio hicho, hata kama wewe una mpe hicho hicho. Ndio tumelelewa hivyo sisi. Kwa hiyo niishie dakika hizo, nishukuru uongozi wote na waumini waliokaa, na Sheikh Omar Muhia atuburudishe, na Sheikh Omar Mungu ampambe. Kwa kweli siku zote anasoma, sijui ni hizi maiki, yani alisoma, yani kuna aya aliipita kiukweli mngenishangaa wallahi, kidogo nipitiwe, nitaka niseme Allah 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 Allah, kumbe tunasali. Sheikh Omar punguzaga kidogo bwana,
Dakika mbili tu.
asome asisome kidogo, Ijumaa ijayo atasoma inshallah.
Dakika mbili tu.
Au mnasema leo bwana, leo.